Asante sana, asante sana Magic FM Channel 10
Ndio.
Yeah, asante.
kwenye kipindi hiki cha Kibati cha Uruguay ninakiona.
Ndio. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana.
Bwana, naomba basi ujitambulishe kidogo kwa sababu sisi tumekutambulisha, lakini Watanzania wanahitaji kabisa pia ujitambulishe kwa mdomo wako waweze kuelewa. Karibu sana.
Kwa jina naitwa Abdalla Juma. Mimi ni mmoja wa viongozi wa sarafu inaitwa Pi Tanzania, lakini pia vile vile ni mwanzilishi, tunasema ni pioneer, ina maana mwanzilishi wa hii sarafu, kwa sababu hii sarafu sasa hivi ndio imeanzishwa. Kwa hiyo mimi ni mmoja wa viongozi ambao tunaratibu matukio mbalimbali katika kutoa elimu kwamba Pi ni nini na Watanzania nao waweze kufaidika na teknolojia hii ya sarafu mtandao, digital currency, ambayo inakuwa kwa kasi sana ulimwenguni.
Ndio. Ndio.
Na ndipo tunapoelekea huko kuachana na teknolojia ile ya kizamani ya kushika fedha mkononi. Sasa hivi tunakwenda kwenye kimtandao zaidi, digital currency. Kwa hiyo ninashukuru sana kufika katika studio ya Magic FM kuweza kuielezea na kuweza kuitangaza zaidi hii sarafu, kwa sababu ina faida kubwa kwa familia, kwa mtu mmoja mmoja, kwa familia na kwa nchi kwa ujumla.
Ndio.
Nitaeleza namna gani nchi inaweza kafaidika, ni namna gani jamii, ni namna gani mtu mmoja mmoja anaweza kafaidika na hii sarafu.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Natumaini haya
Hapa kidevu hapo kwa juu kumeandikwa tajirika kwa kupitia, tajirika kupitia.
ni maelezo machache sana ambayo ameyatoa, lakini sasa naanza kumuelewa. Lakini sijajua Watanzania wenzangu kama wanamuelewa. Wewe Kaji umeshamuelewa?
Mimi ndio maana nataka nimuulize kwa sababu hapa na kipeperushi hapa.
Ndio.
Kimeandikwa tajirika kwa kupitia smartphone yako. So kwa hiyo kama ni sarafu, Watanzania wajue si sarafu kwamba inashikwa mkononi.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Inakuwa ni sarafu ndani ya simu. Kwa hiyo tunahitaji sasa maelekezo zaidi kupitia yeye.
Maelezo.
Karibu sana.
Haya, asanteni sana. Ninaomba, nimeona vijana hapa wanaburudika, wanaruka sana, kibati cha Uruguay kimekolea na mingineyo.
Ndio.
Na wanaoathirika na ajira ni vijana wengi. Asilimia kubwa ya vijana ndio ambao wapo katika wimbi la kuhangaika kutafuta ajira, kutafuta maisha. Sasa ninaomba muwe makini sana vijana wote ambao mnanisikia na ambao mpo hapa studio, kwamba hii ni fursa, ni fursa kubwa na ya kipekee. Mimi nasema kama wakati ninaanza kazi kwenye miaka 1990, ninaanza ajira serikalini, kama ningekuta hii sarafu ingekuwa ni fursa kubwa sana kwangu.
Ndio.
Kwa hiyo ambao vijana wameipata sasa hivi, naomba hii fursa waitumie.
Ndio.
Pi au sarafu ya Pi ni network, ni mtandao wa sarafu za kidigitali. Tunapozungumzia sarafu za digitali, ina maana ni sarafu ambayo ni tofauti na sarafu hizi nyingine ambazo tumezoea kuzishika. Umeshika noti 10,000, 5,000. Hii ni sarafu ambayo ni digital, tunasema ni digital currency.
Ndio.
Inakuwa katika mtandao, huwezi ukaishika. Sarafu hii ya Pi imeanzishwa na wahadhiri, maprofesa wa chuo kikuu cha Stanford University America.
Ndio.
Hiki ni chuo kikuu kikongwe kikubwa sana katika Amerika na ulimwenguni, na kimeshatoa wataalamu ambao wametengeneza sarafu mbalimbali, kwa mfano kama sarafu ya Bitcoin. Japo tunasema huyu mwanzilishi Satoshi Nakamoto hajulikani, ni jina tu ambayo walianzisha hii sarafu ya Bitcoin.
Ndio.
Lakini wataalamu ambao wametoka katika hicho kikuu ndio ambao wamezalisha hiyo sarafu ya Bitcoin na sarafu ya Ethereum na sarafu nyingine. Sasa mimi hapa nipo kwa ajili ya kuizungumzia zaidi sarafu ya Pi. Sarafu ya Pi kama nilivyozungumza awali ni sarafu ya kidigitali ambayo ilianzishwa mwaka 2019 tarehe 14 mwezi Machi. Na lengo la kuianzisha hii sarafu ni baada ya kuanzishwa sarafu ya Bitcoin. Wale ambao mnanisikiliza, ingieni kwenye mitandao, itafuteni sarafu inayoitwa Bitcoin. Andika tu Bitcoin utaiona.
Ndio.
Bitcoin ni sarafu ambayo ilianzishwa mwaka 2009 baada ya kuanguka baada ya kutokea anguko la kiuchumi, wanaita economic crisis. Kwa hiyo wataalamu mbalimbali wa kifedha wakakaa wakafikiria kwamba ni namna gani tutaweza kuepuka maanguko ya kiuchumi ambayo yanatokea baada ya miaka 10, 12. Ni namna gani? Kwa hiyo ndo wakasema bwana, tuje na sarafu ambayo itakuwa kila mtu yuko huru.
Kila mtu atakuwa uhuru kuimiliki na kila mtu atakuwa anaitumia anavyotaka, ili mradi sheria za nchi husika zinafuatwa.
Ndio.
Kwa hiyo tutengeneze sarafu ya mtandao, ndio ikaletwa Bitcoin. Bitcoin ilitolewa bure na mimi ni mmoja wapo ambaye nilishuhudiwa, kama ningeimiliki wakati ule saizi labda ningekuwa tajiri na kuja hapa labda kunipata pia ingekuwa ni kazi. Lakini nilidharau.
Abdalla Juma. Abdalla Juma, ili angalau tusiweze, kwa sababu Waswahili ndio wanaangalia kipindi chetu.
Sawa sawa.
Sasa ili tusiweze kuwaacha mbali, angalau pia tuweze tunakugongwa maswali ili angalau na wao pia kipindi unapoyajibu maanake na wao pia wanafahamu zaidi.
Wanafahamika.
Kwanza kabisa kwa sababu hapa imeandikwa maana karibu katika mapinduzi ya kifedha 2024.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwanza tuanze hapo. Alafu twende sehemu nyingine.
Wanapozungumza mapinduzi ya kifedha 2024, ulimwengu sasa hivi tunaelekea katika mapinduzi ya kifedha. Kwa sababu ukiangalia masuala ya kifedha yalianza huko, kulikuwa enzi zile za ujima. Unatoa pesa, unapewa mpunga, unapeleka mpunga, unapewa ng'ombe. Kulikuwa na vitu kama hivyo, mbadilishano wa kifedha.
Ndio.
Tukaenda tukafika mahala tukawa na pesa hizi ambazo tunazitumia sasa hivi, lakini sasa hivi tunakwenda digital currency, sarafu ya mtandao. Sasa mwaka huu wa 2024 ni mwaka wa mapinduzi. Ulimwengu mzima sasa hivi unaelekea kwenye mapinduzi ya kifedha.
Ndio.
Hivi ninavyokuambia, hata nchi yetu ipo katika harakati hizo za kuingia katika mapinduzi hayo ya kifedha. Mheshimiwa Rais, mama wetu Mheshimiwa Samia Suluhu, mwaka 2022 wakati anazindua tawi la Benki Kuu pale mjini Mwanza, alizungumza akawaambia Benki Kuu, mmechukua hatua gani sasa hivi za wananchi wa Tanzania nao wafaidike na mapinduzi haya ya kifedha yanayokuja? Ina maana mama yetu aliona hayo mapinduzi.
Ndio.
Nchi, ulimwengu mzima, nchi zote zinakwenda kwenye mapinduzi.
Ndio.
Kwa hiyo hata hiyo Benki Kuu sasa hivi ipo katika harakati za kuanzisha sarafu ya mtandao ya nchi yetu. Japo mimi hapa nasema tu kwamba wapo katika harakati hizo, sio msemaji mkuu, ila wao wenyewe wakati wowote watakuja.
Ndio.
Kwa sababu kila nchi ulimwenguni itakuwa na sarafu yake ya mtandao.
Okay.
Wanaita CBDC, Central Bank Digital Currency. Kwa hiyo hata hii shilingi ya Tanzania nao itakuwa kwenye mtandao. Kwa hiyo hayo ndio mapinduzi. Tunaposema mapinduzi ya kifedha mwaka 2024, mapinduzi yenyewe ndio hayo.
Asante sana. Hapo sasa tumekuelewa. Sasa tunarudi sasa ili angalau Waswahili waweze kufahamu vizuri.
Wazidi kutuelewa.
Pi Network ni nini? Hapo sasa ndio kwenye kiini cha Watanzania waweze kufahamu.
Kwenye kiini.
Si ndio?
Sawa sawa.
Pi Network ni nini?
Pi Network ni sarafu ya mtandao, sarafu ya kidigitali ya mtandao iliyoanzishwa tarehe 14 mwezi Machi 2019 na wahadhiri wa chuo kikuu cha Stanford University kule Amerika, mhadhiri Dr.
Ndio.
Nicolas Kokkalis na mama Chengdiao Fan, huyu ni Mchina. Hawa ndio waanzilishi wakuu wa hii sarafu.
Na lengo la kuanzisha ni nini?
Lengo la kuanzisha sarafu hii baada ya sarafu ya Bitcoin kuweza kushindwa kufikia malengo ya yale ambayo yalifanya kuanzishwa ile sarafu. Lengo la kuanzishwa Bitcoin ilikuwa sarafu itumike katika matumizi ya kila siku. Ina maana mtu unakwenda Kariakoo pale unanunua nyanya kwa Bitcoin, unakwenda kwenye supermarket unanunua bidhaa kwa Bitcoin. Lile lengo alikufikiwa kwa sababu ile sarafu ukiangalia, ile sarafu iko mikononi kwa matajiri wakubwa ulimwenguni, kwa wafanyabiashara wakubwa ulimwenguni. Na pia uvunaji wake au upatikanaji wake ulikuwa ni mgumu. Upatikanaji wake ilikuwa ni lazima uwe na laptop, uwe na kompyuta kubwa na uweze pia kuingiza program maalumu uweze kuipata hiyo sarafu ya Bitcoin.
Ndio.
Sarafu ya Pi ikaanzishwa kwamba awe ni maskini awe ni tajiri ataweza kuipata. Ataipata vipi? Unatakiwa uwe na smartphone. Uwe na smartphone.
Maanake sio kiswaswadu.
Sio kiswaswadi, uwezi ukapata, limekupita kabisa.
Ukiona kiswaswadu maana yake hii swala limekupita. Yaani Waswahili lazima wafahamu kwamba ukiwa na kiswaswadu maanake ili zoezi maanake limekupita.
Limekupita na utajiri umekupita.
Inaeleweka.
Na utajiri umekupita kushoto.
Sawa sawa, umekupita kushoto kabisa.
Kwa ni lazima uwe na kitu kinachoitwa smartphone.
Smartphone, sawa sawa.
Inamaanisha kwamba upate data pale, upate internet ya kutosha, alafu baada ya hapo sasa unajiungaje hapo?
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa.
Sasa jamani, hapo kila mmoja kama una simu yako ya mkononi, una smartphone.
He.
Na kabla huko kidevu, watumiaji ni watu gani au akina nani?
Vipi unataka kwenda wapi?
Watumiaji wa hii sarafu imeanzishwa sasa hivi, ipo katika kipindi cha mwisho.
Ndio.
Wanaita enclosed mainnet. Kwamba ni kipindi ambacho uanzishwaji ulifanyika, kwa sababu hii sarafu ilikuwa na vipindi vitatu.
Ndio.
Uanzishwaji wake, tukaingia katika majaribio na sasa hivi tuko katika hatua ya mwisho.
Ya kwenda kuizindua hii sarafu. Watumiaji ni yoyote yule ambaye anamiliki sarafu, anamiliki simu ambayo tunasema ni smartphone, yoyote yule. Na ndiyo maana tukasema kwamba awe maskini awe ni tajiri, anao uwezo wa kuipata ili mradi uwe na internet tu.
Sawa. Kajumpemba amekurudisha nyuma, lakini Watanzania waweze kukuelewa zaidi.
Ni vizuri.
Waelewe kwanza. Unajua, ngoja kidogo.
Waelewe zaidi.
Huu ni mtindo wa kwamba tumekaa hapa tusipoeleza vizuri wa Tanzania.
Yani mimi nimekuelewa.
Sio wakati unaanzia mbambamba.
Mimi nimekuelewa sana. Ndio maana swali lako nikasemaje, amekurudisha nyuma, umemrudisha nyuma ili Watanzania waweze kujua kwamba watumiaji ni watu wa aina gani.
Kwa hiyo tunatakiwa tuende naye kidogo do. Wasione mbambamba, yeah.
Tunarudi sasa, ni jinsi gani, jinsi ya kujiunga ili uweze kupata maokoto.
Jinsi ya kujiunga. Sasa hapo watazamaji, wasikilizaji na vijana mlokuwepo studio,
Mimi nishajiunga.
Ndio.
Shika simu yake. Washa data.
uwe na smartphone, uwashe data wakati wa kujisajili.
No, naomba elekeza sasa vizuri. Kwa hiyo mtu anachukua smartphone.
Aha. Chukua smartphone, washa data,
Unawasha data.
Ndio.
nenda katika programu inaitwa Play Store. Kila simu inakuwa na programu inaitwa Play Store.
Play Store ambapo una download huko WhatsApp.
Store. Sawa.
Ukishaingia
Nenda na wewe, tunafanya hivyo.
Yeah.
Ndio.
pale una download programu inaitwa Pi Network. Utaandika pale Pi Network.
Ndio.
Ukishaandika Pi Network itasearch, itakuja.
Nimeiona.
Ina rangi ya zambarau.
Nimeiona.
Ehe, ukishaipata hiyo sasa utaibonyeza.
Yeah.
Ukishaibonyeza itafunguka. Ikifunguka itakwambia ujisajili kwa kutumia phone au kwa kutumia Facebook.
Yeah. Ndio.
Wewe msikilizaji na mtazamaji utajisajili kwa kutumia phone. Utajisajili kwa kutumia namba yako ya simu.
Namba zako za simu.
Abdallah Juma hapo hapo.
Namba.
Kwa wale ambao wanatazama Channel 10 Plus imeandikwa kabisa pale PI Network.
Sawa sawa.
Yaani kama hivyo.
Lakini kwa sababu wale ambao wanasikiliza Magic FM, Pi maana yake mtu anaweza kushangaa kaandika PAI. Sasa pale kidogo tutakuwa tunachanganya.
Ni P.
Kwa hiyo sasa kwa wale wasikilizaji wa Magic FM unaandika P alafu I.
Sawa sawa.
Yaani maana yake I ni ile E.
Sawa sawa.
Ngoja kwanza. Waswahili tunaelewana vizuri, ni E.
Pamoja baba.
Itakuja pale PI Network.
Sawa sawa.
Baada ya hapo utaidownload, si ndio?
Utadownload na logo yake iwe ndiyo ile pale ambayo ina alama ya watu kama wawili wamesimama na vidoti viwili.
Ndio.
Wale ambao wamepitia mahesabu kule sekondari kuna kitu kilikuwa kinaitwa pi, wameona ile 3.14 ngapi waliopitia wameiona.
Sawa.
Kwa hiyo tukishafika hapo utakwenda kujisajili.
Tuendelee.
Utajisajili kwa kubonyeza eneo ambalo imeandikwa phone book. Ukishabonyeza hapo itakuja sehemu ambayo juu pale pana nchi. Utabonyeza pale alafu utaandika Tanzania. Ukiandika Tanzania litakuja neno United Republic of Tanzania. Ukilibonyeza litapanda pale juu.
Sawa.
Hiyo hatua ya kwanza. Hatua ya pili utakuta mpaka ile kodi ya Tanzania ya jumlisha 255 imeshajitokeza.
Ndio.
Kwa hiyo utaandika namba yako ya simu, lakini hakikisha namba ya simu uanze na 0, utaanza na namba inayofuata.
Na yani kwa kusisitiza hapo, kwa kuwa tayari imeshakuja kodi ya Tanzania plus 255, yani jumlisha 255.
Sasa.
Haina haja ya kuanza na 0.
Sawa sawa.
Anza kama ni 6, kama ni 7, unaendelea na namba yako.
Sawa sawa. Ukishamaliza hapo utabonyeza, utaendelea na kazi yako ya kujisajili.
Sawa.
Kazi ya kusajili hapo itakwambia uingize nini hapo, mnaona? Password, si ndio eh?
Ne.
Hatua ya password. Kwenye password hapo uhakikisha password ambayo unaiweka ina maneno, na hilo neno utakaloliandika hakikisha herufi ya kwanza iwe kubwa, herufi zitakazofuata ziwe ndogo. Neno lolote lile ambalo wewe mwenyewe utalitumia kama password.
Sawa.
Alafu hatua itakayofuata kwenye hilo neno uandike alama maalumu, tunasema ni special character. Hizi alama maalumu unaweza ukatumia labda alama ile ya at ambayo inatumika kwenye email, au unaweza ukatumia hash. Nafikiri mnanielewa ile hashi, au unaweza ukatumia alama ya kuuliza, au unaweza ukatumia nyota.
Unaeleweka? Unaeleweka?
Ukishatumia hiyo alama maalumu umalizie na namba. Unaweza ukaandika labda mwaka 2024 au ukaandika mwaka wowote ule unaotaka, au ukaandika namba zozote zile labda 1 2 3 4. Hiyo password itakuwa imekamilika vigezo. Kwa hiyo utaandika pale juu, utaandika na chini pale, wanasema kuconfirm, kuthibitisha kwamba ile password kweli imekubalika. Baada ya hapo utasubmit, utaendelea na usajili.
Yeah.
Sasa hapo naona sasa tumeelewana vizuri.
Na kwa Watanzania ambao wanaelewa ama ni watundu wa mambo ya kudownload, basi ukishaingia kwenye app ya Play Store, Download maelekezo yake kuyafuata si shida sana, mimi nimeelewa.
Yeah.
Kila kitu kinaelekeza hapo.
Kila kitu kinaelekeza.
Cha muhimu labda tu nieleze kwamba hakikisha usije ukaandika pale sehemu alipokuambia andika jina la kwanza, andika jina la mwisho. Hakikisha majina unayoandika ni majina ambayo yapo katika kitambulisho chako, aidha cha NIDA au pasipoti au driving license au mwisho kabisa kitambulisho
Ndio. Yaani kiufupi ni kwamba andika majina ambayo yanatambulika kisheria kwenye ID yako.
official. Yani sawa sawa. Sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo baada ya hapo sasa ukishaandika jina la kwanza na ukaandika na jina la mwisho ambao ni la ukoo.
La mwisho. Sawa sawa.
Baada ya hapo
Baada hapo pale chini kuna sehemu imeandikwa username.
ni sawa.
Uzuri wa hii au ubaya au uzuri kwamba hapo ni Kiingereza tu, lakini labda kama simu yako inabadilisha Kiswahili unaweza ukabadilisha, japo Kiswahili kidogo kinakuwa kigumu kwenye teknolojia hii ya blockchain sasa hivi. Kwa hiyo kwa Kiingereza kidogo unaweza ukaelewa.
Hata kaje.
Kwa hiyo pale chini pameandikwa username.
Ndio.
Username ni jina ambalo utakuwa unalitumia wewe katika kuitambua akaunti yako.
Sawa.
Kwa hiyo unaweza ukaandika chochote kile, lakini hakikisha kwamba kunakuwa na maneno na namba. Basi sheria yake ni hiyo tu, username yako iwe na maneno iwe na namba. Ukishamaliza hapo na submit, unaendelea na usajili. Hizo ndio ambazo ni hatua kubwa.
Ndio.
Lakini hatua nyingine kubwa baada ya hapo, unachohitajika ni kuandika kodi namba ya mtu aliyekualika. Kodi namba ya mtu aliyekualika, huyu ni yule ambaye amekupa ile fursa. Kuna faida kubwa sana ya kuandika kodi namba, ila kama ukiiruka ukaamua ujisajili ufanye wewe mwenyewe pia inawezekana, ila utakuwa kwenye hasara, kwa sababu utakapomaliza usajili, badala ya kupata pai moja ya kuanza nayo, utaanza na 0.00.
Sawa.
Kwa hiyo hili itakuwa ni hasara kwako. Lakini pia faida ya pili, yule ambaye amekupa kodi na ukajisajili, utaweza kuvuna pai kutoka kwake.
Ndio.
Zile pai ambazo anazivuna kwa siku, wewe utapata 0.25 ya pai anazozivuna. Na wewe pia vile vile utapata kwa yule ambaye umemwalika kuingia kwenye hii project. Kwa hiyo hii ndio faida ya kutumia kodi. Lakini kama utaki
Sasa Abdallah Juma, hapa kuna swali moja ambalo pia linaulizwa kubwa sana.
Sawa sawa.
Na hilo Waswahili lazima wangeuliza tu.
Sawa sawa.
Ya kibati cha Uruguay bwana. Unatumia, kuna gharama yote ambayo inatumika katika kujiunga?
Uzuri wa miradi mikubwa ya kiulimwengu kama ilivyokuwa Bitcoin ilitolewa bure.
Ndio.
Na Bitcoin leo labda niwaambie watazamaji na wasikilizaji, hakuna gharama yoyote, ni bure
Kwa hakuna gharama. Ni free. Na bado pesa unapata.
na pesa utapata.
Abdallah Juma, hebu nitue kwanza Abdallah Juma bwana, hebu tuambie bwana.
Labda nitoe ufafanuzi. Labda nitoe ufafanuzi.
Abdallah Juma, ngoja. Abdallah Juma, unajua kuna baadhi ya vitu vingine ni kwamba unataka sasa watu yani waulize kwanza kibali cha Uruguay kiko wapi, waje kabla hujatoka waombe bana, tuomba tu utusajili sasa hivi hapa.
Wafoleni hapo.
Yani utoi gharama yoyote, hata shilingi 10 yako haitumiki, na bado pia ukijiunga ukijisajili maana yake maokoto yanaanza kuingia.
Utoe gharama yote. Hata senti 5. Kabisa kabisa.
Mungu wangu.
Hii project labda niwaelezee kwa ufupi tu kwamba Bitcoin ilitolewa bure, hata mimi mwenyewe niliwahi kuishuhudia, lakini nikaidharau. Wakati huo sikuwa na elimu ya sarafu ya mtandao, nikaidharau.
Ndio.
Bitcoin sasa hivi ina thamani ya pesa ya Kitanzania zaidi ya milioni 150. Juzi ilifika mpaka milioni 200 za Kitanzania. Bitcoin moja ilifika dola 72,000. Ukizidisha na thamani ya dola kwa pesa ya Kitanzania ilifika mpaka milioni 200 kwa sarafu moja.
Okay. Sawa.
Lakini ilitolewa bure. Ilitolewa bure maana yake ni nini? Kutolewa bure kwa hizi sarafu za kiulimwengu kwamba wanataka zitawanyike ulimwengu mzima.
Sawa.
Zikishatawanyika wakati huo zinatolewa bure, hazina thamani. Kama sarafu ya Pi sasa hivi haina thamani, imetolewa bure, itawanyike ulimwengu mzima.
Ndio.
Sarafu ya Pi sasa hivi ina waanzilishi zaidi ya milioni 55 hai, waanzilishi hai ambao wao wakiangalia kwenye seva zao wanawaona wako hai, lakini ambao wamejisajili ni zaidi ya milioni 100 ulimwengu mzima, na nchi zote watu wanamiliki sarafu.
Sawa.
Kwa hiyo ni bure. Ila mimi ambaye huwa ninakusajili au mtu yote anakusajili, naweza kuambia labda unaweza ukaniwekea bando tufanye hiyo kazi, lakini ni bure. Asikudanganye mtu akwambia tunahitaji hela.
Sasa Abdallah Juma, unajua
Yeah.
Ndiyo, ndio.
mimi ni mchokozi sana, lakini kwa uchokozi wangu huu inasaidia watu wengine kuelewa.
Unasaidia wengine kuelewa. Sawa sawa.
Leo watu wameshika.
Huyu jamaa anasemaga eti watu wa Kigoma wabishi sana. Hapana. Lengo ni kwamba ni kuuliza ili
Watu
Sawa sawa.
Watanzania waelewe.
waelewe.
Sawa sawa.
Sasa hujalipa chochote, umejisajili kwenye Pi, nani Pi Network.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeshajisajili na umeshaingiza kodi ya yule mtu ambaye amekualika.
Amekualika. Sawa sawa.
Sasa faida iko wapi kwake? Je, Akiacha kuwaingiza wale labda ile kodi ya yule mtu ambaye amemwalika akajisajili, maana yake umesema ni hasara.
Ni hasara.
Hasara kwa sababu wanakuwa
Sawa, lakini akiweka ile kodi ya mtu ambaye amemwalika na amemfahamisha kwamba hii huduma inapatikana kwa hivi na hivi na hivi, kwamba itakuwa ni faida kwake.
Sawa sawa.
Sasa mpunga umeshaingia, namna ya kuweza kuupata ule mpunga unaupataje? Maana lazima watu hapo, yani akili zao ziko hapo. Wana sasa tayari sasa mimi hapa labda tayari labda mfano Mada Music yeye tayari ameshajisajili kwenye Pi Network.
Sawa sawa.
Alafu baada ya hapo sasa mimi nikajisajili nikaingiza kodi yake.
Sawa sawa.
Kwa hiyo maana yake tayari mpunga unazidi kuongezeka.
Unaanza kuongezeka hapo.
Unaongezeka. Sasa je, ni kiasi gani kikifika unaweza ukakitoa na unakitoa kwa njia ipi?
Sawa sawa. Aha, hilo ni swali zuri. Unajua hii ni teknolojia kubwa sana na ni teknolojia ambayo ni ngeni kwa Watanzania wengi.
Ndio.
Lakini nchi za wenzetu kule Ulaya walianza muda mrefu na watu wana elimu nayo kubwa sana. Kwa Tanzania mfano mkubwa sisi tunatolea hii sarafu ya Bitcoin kwa sababu ndio sarafu ambayo ipo. Lakini kwa vijana wengi ambao wanashiriki kwenye hii tasnia ya sarafu mtandao, wengi wanajua ni kwa namna gani hii sarafu itakapozinduliwa itakuwa ina maduka yake wanaita exchange.
Ndio.
Kwa hiyo bado haijazinduliwa yani.
Bado haijazinduliwa rasmi. Na ndio maana nasema kwamba sarafu ya Pi sasa hivi bado haina thamani. Thamani tuliokuwa nayo sasa hivi ni thamani ambayo bado ipo kwenye majaribio. Kwa hiyo kuipata hela zile exchange zitaweza wewe kukubadilishia, kubadilisha kwenda kwenye Bitcoin, kubadilisha kwenda kwenye shilingi ya Kitanzania, kubadilisha kwenda kwenye dola.
Yeah.
Hivyo ni yote hiyo ni elimu ambayo vijana ambao watakuwa na miliki wataelekezwa.
Yeah.
Na kila kitu utakipata kwenye back office yako, kwenye ile akaunti yako ya Pi ambao umejisajili kwenye simu. Kwa hiyo ni swala la muda tu, sisi tupo kwa ajili ya kutoa elimu, tutawaelekeza Watanzania, wala hakuna shida jinsi ya kutoa hii hela. Cha muhimu kikubwa sasa hivi uzimiliki, kwa sababu hata sarafu ya Bitcoin ilianza na dola 0.00, ikaenda dola 1, dola 2, mpaka leo ni dola 60, hivi ninavyozungumza dola 68,000. Sarafu ya Pi ikija itaanza na sarafu, itaanza na kiwango maalum kwamba sarafu ya Pi moja kwa mfano labda ni dola 100,000 mfano.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana itakuwa hiyo sarafu thamani yake ni dola 100,000 milele, haitabadilika, haitapanda, haitashuka. Sasa hivi tuko kwenye kipindi cha majaribio. Sarafu ya mtandao ya Pi inafanyiwa majaribio, sio thamani rasmi, sio thamani rasmi, labda nisisitize.
Abdalla Juma, sasa sawa, unaitoaje? Yaani mimi lengo hapa sasa imeshafika sasa, umeshaona pale sasa
Aha, kuitoaje?
Kwani kidevu
sarafu zimezidi. Unatoaje
Kuitoaje?
wewe kidevu
ile pesa ili niweze
Labda
una coin ngapi sasa hivi?
kuipata mkononi?
nizungumze hivi kwamba hii sarafu pia iko tofauti na sarafu nyingine kama Bitcoin.
Sawa.
Hii sarafu hapa ninavyokuambia, kwenye mfumo wetu unapojisajili, kwa mfano kama umeshajisajili hapo, humo ndani kuna makampuni sasa hivi zaidi ya 600.
Ndio. Sawa.
Yeah.
Haya makampuni, ndio maana hii coin tunasema ni coin ya matumizi ya kila siku. Wanasema utility token. Kwamba wewe matumizi yako ya kila siku, umechukua simu, kwa mfano kama sasa hivi tuna majaribio ya kuonyesha namna gani ya kuuza na kununua, majaribio. Kwa sababu bado nchi haijapitisha rasmi sera kwamba hii sarafu izagae kwenye jamii watu waitumie.
Yeah.
Bado hiyo sheria kwenye nchi yetu haijapita.
Yeah. Kwa hiyo haijazinduliwa.
Kwa hiyo tupo kwenye majaribio ya sisi ambao tunamiliki sarafu, ni namna gani mfumo utakapozinduliwa, serikali itakapokuja kuleta sheria yake sarafu za mtandao, tutaweza kununua na kuuza. Tupo kwenye majaribio. Kwa hiyo kama wewe umejiunga leo, sasa hivi tuna zoezi la nchi nzima. Tunafanya majaribio kwa wanachama ndani, sio kwenye jumuiya public, labda unakwenda dukani au unapanda daladala unalipa Pi, huko tutafika, lakini sio sasa hivi. Ila sasa hivi tuko kwenye majaribio. Sasa ni namna gani wewe unaweza ukaifadika nayo?
Hapo sasa.
Utaingia kwenye simu hapo hapo, utachukua simu yako.
Hapo hapo ndo tunapotaka. Hapo. Ndio.
Ile simu ina sehemu ambayo utakwenda, kuna mfuko wa kuhifadhi zile pesa ambazo tunasema ni Pi. Utakwenda kwa mnunuzi, hayo makampuni yapo tayari. Utaingia kwenye mfumo wa yale makampuni, utachagua, unachagua gari. Ukishachagua gari pale ndani mule utakuta kuna kitu kinaitwa QR code. QR code ni namba maalum ya kufanyia malipo. Utaichukua ile QR code aidha kwa kuskani au kwa kuchukua address. Utaiingiza kwenye simu yako, utalipa. Sasa huu mfumo ulivyotengenezwa, utalipa, itamfikia tajiri ambaye ana gari yuko Japani. Ataona kwamba bwana, Mr. Madanga hapa ameshalipa gari, anahitaji Mercedes Benz hii hapa, sijui 2500 au 3500 new model, ameshalipa, ataiona. Yeye atakutumia mzigo wako wa gari lako. Lakini lile gari utakapolipokea we Tanzania, yeye kule ule mfumo ndio utamruhusu sasa ile hela kufanyaje, kuingia kwenye akaunti yake. Kwa hiyo ni mfumo ambao umetengenezwa, ni salama, ni salama, ni salama kabisa.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye atalipa alafu asipate mzigo.
Yaani bado pia mimi umeniacha kidogo.
Labda
Sawa.
Kukuacha hapo
Ngoja Abdallah Juma. Upande wa gari sawa, tumekuelewa.
Sawa.
Sasa upande mwingine ukasema upande wa makampuni hapo namna ya kuweza kuitoa.
Sawa.
Kwa ukienda ukalipia unaweza ukaichukua hela yako ukaitia mfukoni.
Sawa. Aha.
najua anamaanisha kwamba
Sawa sawa.
Hapo sasa.
Hapo uko sawa, ila lengo kubwa la sarafu hii ni utility token.
kupata hela yako.
Utility token maana yake ni sarafu ya matumizi ya kila siku. Huko tunapokwenda unafungua simu yako, unapiga QR code labda kwenye gari imeandikwa pale, umeshalipa, unaingia kwenye gari.
Hapo sasa nimeshakuelewa.
Yeah.
Tiketi ya ndege unaingia, unalipa, unafanya hivyo hivyo, unaingia kwenye supermarket ni hivyo hivyo.
Hapo nimeshakuelewa. Haina haja ya kutembea na furushi.
Tuna supermarket.
Labda nikuelekeze kidevu maana leo umeshinda.
Hamna haja kutembea na furushi.
Maana kuelewa hapo ni shida kidogo. Yani maana yake sisi tushae kukaa tukawa tunasema wazungu wenzetu hawatembei na pesa
Maana yake labda nimalizie.
Ndio.
Sawa sawa.
na hawatembei na chochote.
Ndio.
Yeah, chochote anachokifanya malipo ni kwenye simu ama kwa kutumia kadi maalum au kompyuta.
Au kompyuta vitu kama
Ni sahihi kabisa.
Kwa hiyo ndio tunaelekea huko Mayele. Tunapoelekea kwamba tunatakiwa, tumeshaendelea na vitu vingi.
Sahihi.
Sasa hivi tunatumia smartphone wa Tanzania, tunapiga video call, tunaongea na mtu tunamwangalia yupo Ulaya.
Yeah.
Kwa hiyo hata tunapoelekea hata gari tunaagiza Ulaya kwa simu, chakula kwa simu, kila kitu ni kwa simu, chakula kinaitwa
Yeah, inaitwa Skype hiyo. Maisha yanaendelea hayo. Naam.
Sawa sawa.
nyumbani mpaka ndani mpaka mlangoni, wewe unalipa kwa simu.
Ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli.
Sawa sawa.
Na kuna makampuni ambayo anasema ambayo tayari wamesha Amazon,
Kuna Amazoni, makampuni yapo humo.
Yaani uko sahihi.
haya ambayo yanafanya vizuri, Alibaba.
Alibaba, yote yamo humo.
Ni kwamba hata Alibaba ukitaka gari
Ndio.
Kila kitu
kupitia hiyo coin kama tayari kishakuwa rasmi na unanunua.
unanunua kabisa kabisa.